Wewe ni captain, ni kaka wa wasanii wengi sana wa Singeli. Hata Dula alipokuwa akikuchokoza sikutegemea ukawa bado huko umekuwa mtulivu sana kwenye maneno yake mengi. Dula anajisifu sasa hivi yeye ndo anaongoza kwa wasanii wa Singeli kupata show nyingi sana za serikali na anapendwa na mama kuliko msanii yeyote wa Singeli.
Kuliko yoyote.
Yeye ndo anasema.
Yeye anasema.
Yeye Dula anasema hivi kwamba
Wewe Sharo Mwamba uki.
Labda nikusaidie kitu kimoja, Idris. Sisi sehemu nyingi ambazo unaona Dula yupo, na nilikwambia tu kwamba sisi ndio tumefungua hiyo milango. Kwa hiyo ukiona Sholo yupo ili ku maintain na ku balance ile singeli, ni lazima tuongeze mtu mwingine wa singeli ndio akatokea Dula. Kwa hiyo akiwepo Dula sehemu yoyote, ujue si tupo, sisi watu wa mashauzi. Sisi watu wa kupiga kelele kwamba tumelipwa hiki tukaanza kuposti mpaka pesa tukaposti hiki, no.
Kwa hiyo meneja maneno anataka kusema Dula huenda ametumia ngazi ya Sholo Mwamba kupanda.
Kwa hiyo kupanda of course, kwa sababu Sholo ndio ameanza kuaminisha serikali kwa kwamba singeli sio mziki wa kiuni, na ndio maana leo umehalalishwa leo.
Okay.
Sawa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nachotaka kuambia ni kwamba Sholo amepiga show nyingi sana za serikali. Sema tu ni kuna tofauti. Kuna tofauti ya mtu ambaye anajinadi, ni tofauti ya mtu anavyocheza na social media. Kwa hiyo Dula ni mtu wa social media. Dula ni mtu ambaye akikaa asipopata stanchi yoyote kwa wiki anaona kabisa da, hapa hata simu
Anafumua.
Anachanganyikiwa.
zisipoita. Sasa sisi hata ukipiga show nyuma ya chumba cha Sholo hapa, haujamuita kwenye show, Sholo analala, hana pressure. Sababu ana uhakika, ana maisha, ana biashara zinaenda,
Okay. Okay.
Alafu kingine labda cha kuongezea katika upande wa hayo mashauzi hayo, au sio?
anachokipata.
Mimi leo nimwambie tu ndugu yangu Sholo Mwamba, wapostie tu yale maviwanda yako, sijui umefanya hichi, umefanya hichi, yani wewe
By the way, Sholo
Shalo ana maviwanda.
wapostie tu.
na viwanda.
Shalo una kiwanda cha nini?
Wapostie tu.
Sikiliza, sikiliza.
Sholo, hebu
Ndio maana tulisema sisi tuko nyuma ya pazia zaidi, tunafanya vitu kimya kimya.
Okay, meneja hapo naomba usije ukataja bidhaa yako, lakini
Meneja.
Asante.
No, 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 ana viwanda vinavyohusiana na nini? Sio exactly aseme kitu.
ina maana DJ hujui Sholo na kiwanda chake?
Yaani wewe ngoja nikutolee mfano, nikwambie kitu kimoja, nikudokeze kimoja tu.
Jamani, mimi ni mmoja kati ndio.
Ukihitaji kujenga nyumba nzuri, unahitaji tofali, unahitaji cement, unahitaji nini?
Ndio.
Ukifika kwa Sholo Mwamba kuanzia kule Mkuranga wapi, kule kote Uzaramoni.
Hardware. Meneja, hebu tulia kwanza, hizi mali zake aziseme.
Jamani,